Hujambo, karibu katika Uchanganuzi. Aliyekuwa naibu rais katika taifa la Kenya, Rigathi Gachagua, amemrushia kombora kali rais wa sasa William Ruto. Kombora hili ni lipi? Naomba tumsikize Rigathi Gachagua vile amemrushia Ruto akiwa Ikulu akiendelea na majukumu yake ya uongozi. Tusikize vile amemrushia kombora, kwa sababu matamshi yake yanaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuchanganua katika kanda hii. Tumsikize Rigathi Gachagua.
Wewe umeenda Nyeri, hakuna mtu unauliza wewe. Uende udanganye watu ya Nyeri urudi. Wewe siku mlikosana na Uhuru Kenyatta, hakukataza wewe kuja hapa mlimani, alikukubalia miaka 5 ukakuja hapa kutafuta kura. Mbona wewe unanisumbua, unanitumia mikoro na polisi kunipiga? Ashindwe. Mimi ndio dawa ya Kasongo. Akisikia mimi anahara, ndio ananitumia wakora ya kunipiga. Lakini nyinyi vijana sasa mnikinge. Ukisikia Riggy G anakuja pahali mnajipanga, hiyo wakora akija mnawatoa haraka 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 haraka. Na mimi nikwambie Kasongo, usinitishe mimi. Mimi ni mtoto ya Mau Mau.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua, amerusha kombora kwa Rais William Ruto kwa kusema ya kwamba yeye ni mtoto wa Mau Mau na hawezi kutishwa kivyovyote vile. Ikumbukwe ya kwamba siku ya Jumapili Rigathi Gachagua alikuwa kanisani ama aliweza kuhudhuria ibada kanisani ya ACK kule Othaya, Nyeri, lakini baadaye tukashuhudia akivamiwa ama akishambuliwa na vitoa machozi viliweza kurushwa na kutawanya wale ambao waliweza kuhudhuria ibada ile kanisani. I want to put this into perspective so that we can understand why Rigathi Gachagua is being attacked. Kwa nini Rigathi Gachagua anavamiwa ama anashambuliwa ikilinganishwa na viongozi wengine katika mrengo wa upinzani? Sababu ya kwanza, lakini nakuomba ikiwa unaendelea kutazama hii kanda na hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe na utukabidhi a thumbs up. Karibu tusonge mbele pamoja. Rigathi Gachagua anavamiwa ili aweze kuwania kiti cha urais katika mwaka ujao wa 2027. Ikumbukwe ya kwamba eneo la Mlima Kenya liko na kura nyingi. Sasa anavamiwa ili aonewe huruma na aweze kusukumwa kuwania kiti cha urais ili aweze kupigiwa kura kutoka eneo moja ambalo ni Mlima Kenya, na akose kupata kura katika maeneo mengine. Akipigiwa kura za Mlima Kenya ni njia moja ya kuchukua kura zote za Mlima Kenya ili hizo kura zisiende katika mrengo wa pamoja wa upinzani, ili waweze kuhakikisha ya kwamba kura zile zote za Mlima Kenya zimesahulika na kuzikwa katika kaburi la sahau, kwa sababu ukipigiwa katika eneo moja tu huwezi kuwa rais kulingana na sheria na katiba ya Kenya, kwa sababu lazima ufikishe idadi ya asilimia 50 nyongeza moja na upate asilimia 25 kwa kila kaunti, haswa kwa kaunti 24. Ndio maana anavamiwa kama njia moja ya kutawanya kura za Mlima Kenya na wale ambao watawania kiti cha urais. Namba 2, kwa nini anavamiwa wala sio viongozi wengine katika mrengo wa upinzani? Namba 2, Rigathi Gachagua is a big threat politically in Kenya. Siasa za Rigathi Gachagua ziko katika kiwango kingine ikilinganishwa na viongozi wengine haswa katika mrengo wa upinzani. Kwa hivyo yeye ndiye anaonekana kuwa jicho haswa kwa kupata wafuasi katika mrengo wa upinzani. Kwa hivyo ni njia moja inatafutwa ya kushambuliwa ama kulengwa zaidi ikilinganishwa na wengine, ili Maybe kurushiwa uoga aachane na mambo ya siasa katika taifa la Kenya. Lakini vile inaonekana Rigathi Gachagua yeye mwenyewe ameweza kuapa na kusema liwe liwalo, liwalo na liwe, lazima atahakikisha kuna kupambana na kuna umoja katika mrengo wa upinzani kuhakikisha ya kwamba wanachukua uchaguzi ujao wa mwaka 2027, kwa sababu kufikia sasa tumebakisha mwaka mmoja tu na miezi kadhaa ili uchaguzi ukaweze kuandaliwa katika taifa la Kenya. Namba 3, kwa nini Rigathi Gachagua anavamiwa zaidi ikilinganishwa na viongozi wengine haswa katika mrengo wa upinzani? To divide opposition. Kuna vile inaonekana sasa hivi Rigathi Gachagua, Stephen Kalonzo Musyoka, Dr. Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Martha Karua na wengine wako kwa pamoja. Siasa zao wameapa ya kwamba lazima wataungana wawe na united opposition kuhakikisha ya kwamba they are going to unseat President William Ruto in the next general elections 2027. Sasa wakati anavamiwa, italeta tofauti katika mrengo wa upinzani ili waweze kujiuliza mbona Rigathi Gachagua yeye peke yake ndiye anavamiwa na wengine wanaenda wanafanya mikutano yao hawavamiwi, ili malalamiko yaanze kutoka mrengo wa Rigathi Gachagua, ili aanze kuuliza inawezekanaje hawa wengine ambao tunatembea pamoja hawavamiwi, lakini mimi ninavamiwa kama Rigathi Gachagua. Ileta tofauti ili Rigathi Gachagua ajiondoe kwa hawa wengine, to divide opposition, ili akijiondoa kutoka upande huu mwingine, nguvu za kuhakikisha ya kwamba mrengo upinzani utapata ushindi katika uchaguzi ujao wa 2027 zitakuwa zimedidimia. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kuuliza swali kulingana na wewe, mbona Rigathi Gachagua anavamiwa ikilinganishwa na viongozi wengine katika mrengo wa upinzani? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya siasa za humu nchini Kenya. Ikiwa unatutazama kwa mara ya kwanza na hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe ambacho kipo pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber, asante, na usiponyeze, endelea kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini unapotazama hicho kitufe umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Asanteni sana, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili wakati wote ule ambao tutaweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.